Sera inaendelea kuwa ni sera ya viwanda, na afya na usalama maeneo ya kazi ni muhimu sana. Kwa hiyo moja ya jambo ambalo litafanikisha sera hii ya viwanda, maendeleo ya viwanda ndani ya nchi yetu yafanikiwe, ni pamoja na nyie kuwa karibu sana na yale maeneo ambayo investors wana invest kwenye viwanda. Kwa hiyo hilo mimi niombe sana hizo office au mashirikiano mnayokuwa nao huko mikoani kwenye zones, basi muyatilie sana mkazo. Hilo mimi nimeona ni la msingi sana tu. Kwa hiyo hayo mimi nadhani ni ya msingi ambayo tutayatekeleza. Ninajua kwenye proceedings zenu hizi ambazo mmefanya, mmeshafanya mambo mengi. Nasikia mmepitisha strategic plan. Niwapongeze, niwashukuru sana baraza kwa kupitisha SP ya kwenu ya miaka 5 ijayo. Nadhani hiyo ndio dira yenu, huo ndio msingi. Na baraza kama lingekataa, ina maana mtendaji huwezi kufanya kazi peke yako. Kwa hiyo baraza hili ni nguzo muhimu sana, pamoja na kwamba liko kwa mujibu wa sheria, lakini socially pia nadhani ni muhimu sana baraza hili, kwa sababu ni kiunganishi kikubwa sana kati ya management na wafanyakazi. Na wafanyakazi watawasupport kama wataona mambo yanayofanyika ni mambo ambayo ni endelevu na ni mambo yenye tija. Kwa hiyo mimi ninaamini mtaendelea kusimamia, nyie kama upande wa management mtaendelea kusimamia haya ambayo wajumbe wa baraza kwa niaba ya wafanyakazi wote wameyapitisha. Kwa hiyo wanategemea kwamba wataona mambo makubwa zaidi katika mpango unaokuja. Najua pia mmepitia utekelezaji wa maazimio mbalimbali, mmepitia utekelezaji wa kazi mbalimbali ambazo zimefanyika katika kipindi hicho ambacho mmekitaja, Julai, Disemba na nyingine pengine mpaka Februari sasa. Ninaamini na kwa jinsi ambavyo nimeona ile input, na leo nilikuwa ninaizungumza kwa hamasa na kwa bashasha kubwa kwenye mafanikio tuliyofanikiwa sisi upande wa wizara, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, kwa mwezi kuanzia Julai mpaka sasa hivi ni kaguzi zenu. Na ukiangalia ile brief yangu niliyoitoa, kwa sababu hiyo, kwa sababu mambo ya kaguzi yanaendana sana, yako karibu sana na sisi, na sisi tunafanya kaguzi za kazi, ndio eneo nililolipiki na lilikuwa limesheheni taarifa nzuri na nina uhakika nazo. Kwa hiyo ndio taasisi pekee niliyoizungumzia kwa upande wa zile taarifa kwenye mafanikio chini ya Ofisi ya Waziri Mkuu, kwa sababu na mimi ninajifili sana ni sehemu sana ya OSHA. Kwa hiyo nimeiweka kule. Zile taasisi nyingine zinafanya kazi nzuri, lakini sikuweka zile taarifa kwa sababu taarifa zile zina utaratibu wake wa kufuata bodi kule, kuna bodi kule, kuna management ziko tofauti. Sasa ukitoa data zile ambazo pengine hawajapitisha, unaweza ukaonekana hujafanya hivyo. Lakini OSHA najisikia sehemu yenu sana na nimefarijika kweli, na ile taarifa yenu imebeba sana ofisi yetu. Kwa hiyo tunawapongeza. Kwa hiyo muendelee hivyo hivyo. Sitaki kuona asilimia 82, asilimia 97. Nataka 121 kama ile nyingine ya kaguzi. Kila siku 121%. Sawa ndugu zangu?
Sawa.
Kwa hiyo mimi kwa kweli ninawashukuru sana. Nadhani kwenye bajeti mtakuwa mmeweka vitu vya msingi vyote, na hata hivi nilivyovizungumza ambavyo ninapenda tuviongezee, ninaamini kwenye bajeti vitu hivi mmeviweka. Mimi nitakuwa naendelea kufuatilia kwa karibu siku zote, na kwa kweli sijipendelei, lakini nikiwaona naona mna hamasa. Sasa sijui, maana nataka kushikwa wivu, sijui mna hamasa mimi peke yangu au na wengine. Napata hamasa na nafarijika sana kwa kweli.